Ni baada ya mazishi ya mwanajamii ambaye kifo chake hakikufahamika mapema. Elias Juma Maganga anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 60 hadi 70, mkazi wa kijiji cha Fumba, mwili wake ulipatikana siku 3 baada ya kutoweka na kutokuonekana nje kama ilivyo kawaida yake, hali ambayo iliwashtua majirani na kuwalazimu kubisha hodi bila ya mafanikio na hatimaye kuchukua uamuzi wa kuingia ndani na kukuta mwili wa marehemu huyo walioutambua kuwa ni jirani yao Elias umaarufu Daudi, ukiwa tayari umeshaanza kuharibika. KTVTZ Online tupo kijijini Fumba, tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na majirani juu ya hali halisi ilivyokuwa baada ya kupatikana kwa mwili huo.
Daudi namfahamu, niliwahi kuishi naye karibu sana kule Shakani kwa muda fulani hivi, akapotea, kana mizunguko yake. Kwa bahati tena nikaja nikamuona tena kwa mara nyingine, mimi naishi hapa Fumba, nikamuona hapa Fumba. Na kiukweli alikuwa muda mrefu tu alikuwa anaishi Fumba, maeneo huko ambapo alikuwa anafanya shughuli zake za kuchimba mawe na nini. Kwa bahati kukaa kule usalama mdogo wa vitu vyake, mali zake, akawa anasikitika kwamba anapoenda shughuli zake akirudi anakuta vitu hamna, mara chakula, mara pesa, sijui vitu vingine, inakuwa hakuna usalama. Ndo akasogea huku na akaona pale kwamba kuna jengo ambalo lilikuwa halina mtu ambaye anaishi pale. Akaomba tumuombe kwa mwenyewe kwamba aweze kuishi pale. Na kweli aliishi pale na wakakutana mpaka na mwenyewe. Kwa bahati haishi ya mwenyewe hakai sana hapa. Na hata hivi sasa hivi hayupo hapa.
Alikuwa anapita hapa asubuhi na jioni, akitoka na shughuli zake anapita, na akirudi jioni ndo kama hivyo. Saa nyingine anakaa tunazungumza zungumza naye, lakini kama mwezi sasa hivi naona hali yake ilikuwa sio mzuri sana. Akipita ni mnyovu mnyovu, bado kamwambia vipi, mbona uende hospitali? Akasema anakwenda anakwenda. Kwa bahati, kwa habari tu nilizosikia kwamba wenzake alikuwa anamchangia ili aweze kwenda nyumbani, lakini naona alikuwa kufikika hivyo. Juzi moja kakaa pale jioni, kakaa akawa anaota jua muda wa jioni tu. Kuingia ndani ndo asubuhi yake hatujamuona. Kajua kashawahi kutoka sababu alikuwa na tabia kutoka asubuhi asubuhi. Lakini ndo tumekaa mpaka usiku ndo tunasikia kwamba bwana Daudi amefariki.
Huyo marehemu mimi nafahamu kwa hapa hapa jirani, lakini alikuwa si mtu tabu, si mtu kugombana na mtu. Akishafanya kazi zake anaingia ndani mwake analala. Akaja hapa kwangu asubuhi akanambia, naumwa, nigaie uji. Mimi nauza uji kwa sababu nikamtilia uji akanywa, akesha, akakohoa sana. Kusha kukohoa sana mie kanimo ndani, nikatoka nje kumwangalia, akaenda zake kwake, kwenda zake kwake tena, sijamuona kwa siku ile.
Kwa nikisikia kwamba huyu mtu mgonjwa mgonjwa huyu. Huko nyuma huko nilikuwa nikisikia mgonjwa mgonjwa. Sasa kauliza kwamba anaumwa na maradhi gani? Maana lazima mtu ukiambiwa bwana, ukiambiwa mtu mgonjwa, lakini kwanza lazima upate kujua maradhi gani ambayo anamsibu. Nikasema kwamba huyu jamaa kidogo ameathirika. Hilo swala ameshawahi kulisikia. Umeshanifahamu eh? Alafu pia huyu mtu kwa alivyojiweka, si unajua jamaa zetu hao ambao washazoea sana kwenye mambo ya vinywaji vinywaji hivi. Sasa utasiku anaumwa, kama huko nyuma alikusikia anaumwa, jamaa anaumwa. Nikapigiwa simu siku ya Jumaa ngapi ilikuwa ile? Ilikuwa juzi, sio Jumanne ile. Nikamwambia usiku. Nikamwambia kuna tumefiliwa hapo jirani hapo. Wapi? Hapo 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 site kwetu hapo nyumba ya pili kuna jamaa tunamuita Daudi. Daudi namjua yule mrefu. Nini zaidi sasa yule mtu alikuwa ndani, lakini siku ya kwanza alionekana nje, siku ya pili, ya tatu. Sasa kuna jamaa mmoja jirani alikuwa akasema huyu mtu mbona hajaonekana, kuna bora apite humo ndani kumwangalia. Lakini anasema inasemekana yule mtu alimuona kama kaegemea ukuta hivi. Yeye akaenda na pilika zake. Siku ya pili akamwona ni hali ndio ile ile. Kamwangalia hivi anamuona mzima. Akasema jana nimemwona vile vile. Na leo pia nimemwona kasimama vile vile. Huyu mzima kweli huyu, ngoja niende pale pale. Sasa kafanya jitihada zake mwenyewe sijui. Sijui mlango kwa sababu mlango wa geti. Sasa sijui alitumia mbinu gani, kama aliruka ukuta au alifika pale kumfikia kweli kamuona mtu kashafariki na inasemekana maiti inatoa harufu kali maeneo yote inanuka harufu.
Hayo ni ya majirani wakizungumzia siku za mwisho za marehemu. Naibu wa Sheha Shehia ya Fumba, ndugu Mzee Fadhil, katika kutupatia neno la kuongezea mwanga juu ya tukio hili.
Mimi nimepata ripoti baada kutoka salatu magharibi, Nikafuatwa nyumbani pale, kanifuata jamaa mmoja wa Kinyamwezi akaambia, bwana anakupigia simu hatukupati. Kwa bahati mke wangu ndio akanipigia simu akanipata, njoo haraka nyumbani hapa. Nikafika, bwana ulioitiwa hapa, huyu bwana kuna msiba umetokezea Kororo. Yule mzee ndo akaniambia, nani alikufa? Mzee Daudi. Mzee Daudi ikabisa pale nikaja kwenye tukio, lakini sikufika hapa kwenye hii nyumba ambayo tumekwenda. Nilifika kwa Mtibwa pale nikakuta vijana ambao ni Wanyamwezi wenziwe, wale ndo wakanambia kweli hali niko hivyo. Pale mimi nikasema mimi ni mjumbe wa sheha, lazima nimjulishe kiongozi wangu. Nikampigia simu sikumpata, ndipo nikachukua uamuzi nikamfuata chini kule bondeni, nikamwelezea mheshimiwa, nimekuja tumepata fardhi. Nani? Daudi. Daudi yupi? Ah, yuko jamaa alikuwa amekuja kwa kutafuta riski, kwa vile ndio yuko pale Kororo, kakutikana kisha kufa ndani ya nyumba ambayo anakaa. Hatukuweza kumwambia kwa mithali huna kitambulisho au kibali cha kuingilia hapa, ondoka. Hilo hatukuweza, ndio kaya tafuta riski kwa vile. Lakini baada ya tukio hili sasa tumepata funzo shehia kuwa lazima sasa hivi tuwatake hawa wageni ambao wanaingia kwenye shehia yetu waje na barua kula nikotoka tuzijue, kwa sababu ikawa hana barua inatuia tabu ni kama hii, kwa sababu huyu hata tulipowapata wazee wake kazi jasho lilitoka jingi tu.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.